Swear it's another day mazee, and each and every day wakati unapata notification ama unakutana na hii video yenye iko na jina Juma DePinbwoy kwa YouTube channel yako, unajua vitu zenye tunafanya msee ni audio ama video reaction. Hapa ndo nyumbani kwa burudani msee. Na talking about reactions, okay, siku hizi msee tumezoea vitu kama yani wasanii kuimba zile ngoma za majigambo, kama sio pesa then ni ile lifestyle yenye wanaishi mazee. So unajua pesa inakaa na vitu mingi, so wasanii wakishakuwa famous inabidi yani wanajigamba kwa ngoma ama wanasifia venye wanaishi, yani ile lifestyle yao. Zingine huwa ni fake, zingine huwa ni real. Na kama sio hivyo utakuta wanasifia sehemu za mwili za watoto wa kike, na si eti tunachukia hizo ndo ngoma zenye tunapenda siku hizi, na zikipiga oya tunafurahia vibaya mazee. Lakini kuna wale wasee ama wasanii wachache ambao ni ma free thinkers msee, wale ni jamaa wenye wanakaa chini and then wanakuandikia tracks ambazo zinakupatia elimu, huwezi toka bila nasaha msee, yani wanakuingiza shuleni mazee, na ushajua Juma DePinbwoy ndio college. Sasa tulia nikupe knowledge, juu nakuja na Stamina. Huyu ni rapa moja mkali Bongo ambaye lyrically yuko sawa msee, and then kwenye hook anamshirikisha jamaa kwa jina la Banana Zorro. Banana Zorro ni legendary, hata Stamina pia ni legendary. Hawa jamaa walianza kitambo, lakini Banana Zorro alianza kitambo kabisa. Huyu ni yule msee mwenye alikwambia kitanda kizai haramu, ile kweli damu yangu kuhusu huyo Anita, mbona simfahamu. Track kama hiyo unajua mazee, mpenzi wangu kweli unani unajua sio siri hani wanipa pressure. Kama unasikia hiyo, ulisikia hiyo track, huyu msee ndiye alikuandalia kazi hicho msee. So nakuja na Stamina, track inajiita Ukizaliwa, yani track dedication kwa mtoto ambaye bado yuko tumboni mwa mamake, hajazaliwa lakini anapewa ujumbe fulani. So nataka usikize huu ujumbe na wewe pia utasimulia mtoto wako ama wife wako akiwa mjamzito, unaweza pigia story mtoto wake mwenye hajazaliwa man. So Stamina na Banana Zorro, Ukizaliwa. Sikiza track na ucheki hiyo video man.
SMG.
Paradise Music.
Before Banana Zorro aanze, hii video ikianza, Banana Zorro ako na wife na wife ni mjamzito. Sasa jamaa anatoka anaenda kupiga work zake, unaona amebeba gitaa mgongoni, but anaongea na yule mtoto kabla hajatoka msee. Sawa, sikiza maneno man.
Usikii nayokwambia, ila ukizaliwa nitarudia. Naomba uyatii nayokwambia, maana ya dunia yanavutia. Ukizaliwa, ukizaliwa, moyo ukizaliwa, ukizaliwa.
Kabla Stamina kuingia na peni yake msee kudrop verse 1, jamaa anaongea na mtoto ambaye hajazaliwa, anamwambia najua usikii ninayokuambia, najua usikii, ila ukizaliwa utayapitia. Anasema dunia ni poa, si eti dunia ni mbaya. Oya, dunia huwezi sema dunia ni mbaya man. Kama wewe umezaliwa umepitia magumu, sio watu wote wamepitia magumu. Na kama wewe umezaliwa ukaona kila kitu inaenda nywee, buda, kuna watu wengine wanapitia magumu. So dunia ni hivyo venye ilivyo. So siambie mtu dunia ni mbaya man. Sote tunajua dunia sio mbaya, watu ndio wabaya. Sikiza Stamina na kama.
Mamako aliposema na mimba liniboa, sikuwaza chochote zaidi ya kumwambia toa. Nisamee maana kama lipagawa, nijiuliza tu itakwaje na kiuchumi siko sawa, kumbe Mungu.
Yani jamaa anaandika na anachana, then mtoto wa kike amelala pale na ujauzito wake msee. Anasema mamako aliponiambia na mimba, oya, niliboeka vibaya sana juu sikuwa ready kiuchumi, yani nilikuwa down. Sit alimwambia toa, eti babe, mimi ni mjamzito, toa hiyo kitu. Moyo wangu anasema toa hiyo kitu wewe, usilete dunia hapa. Atakula nini akiletwa mazee? Sasa anasema samehewe. Juu yeye aliona ako down kiuchumi, lakini Mungu alikuwa na mipango yake tofauti na yeye mazee. Hadi wakati anaona ako down, haizi lea mtoto, Mungu anamletea mtoto na anambariki zaidi. So sikiza Stamina man.
Amekuleta kabaraka, hata ngekuwa Ibrahimu singekutoa kama Isaka. Achana na mimi, mshukuru sana mama yako kukubeba miezi 9, ngewezaje mi babako kizaliwa? Kidume jua umeumbiwa mateso, tatimuliwa vumbi na usipewe hata leso. Kuna muda wa dhiki, kuna muda wa raha, unaweza ukalala njaa na jirani akalala baa. Kidume cha
Bars man, bars man, sijui kuwa unazisikiza. Anamwambia mtoto wa kiume, yani kama yule mtoto wa kike akizaliwa mtoto wa kiume, yani yule ujauzito ukitoka mtoto wa kiume, anamwambia boss, dunia kuna vitu, kuna raha na kuna shida, kuna wakati wa ugumu mpaka ujitume msee. So usije huku kashangaa wewe umelala njaa wakati jirani wako yuko kwa baa, machupa na agiza, amejaza meza, kila mtu anasema wekea huyo, wekea pesa iko, pesa tas nigga. Yani pesa makaratasi hiyo. Hivyo ndo venye dunia iko msee. Sasa ni wewe ujitume, si eti uone mwenzako ana nini sasa anaharibu. Oya, ni haki yake kuharibu pesa zake, anazitumia venye anapenda. Na we pia sijasema ni haki yako ulale njaa man, ni ujitume msee, mtoto wa kiume hivyo. Sikiza maneno za Stamina man.
Cha nguvu nitasubiri tu bale, kuwaona wakwe zangu hiyo kwangu ni starehe. Kosea vyote maishani ila usikose kuoa, bora ukose kujenga nyumba, unaweza ukaibomoa alafu
Oya, hapa wanakosea wengi. Anamwambia mtoto wa kiume, mi ningependa sana kuona wakwe zangu wakikuja kwangu, yani wewe ni mtoto umeoa mtu. Mimi hii generation inaenda. So eri ukose kujenga nyumba, juu nyumba unaweza jenga ukabomoa, lakini kukosa kuoa ba mdogo, hiyo itakuwa issue kwa Stamina. Sikiza hiyo part man, mambo gani Stamina? Siku hizi wanaume wanawake wa kuoa wako man. Oya, maboys wangu wana hustle mpaka wakirudi kwa nyumba hata nguvu zingine nasikia hawana man. Mambo gani Stamina? Sikiza man.
Subiri tu bale, kuwaona wakwe zangu hiyo kwangu ni starehe. Kosea vyote maishani ila usikose kuoa, bora ukose kujenga nyumba, unaweza ukaibomoa alafu mwanaume ni kuwa na chako, sasa penda vya wenzako uone unavotokwa jasho.
Bomoa.
Macho mawili ndo kipimo cha ulijali, ukitoa jicho la tatu vitu utaviona kwa mbali. Kiwa kilema njiti
Wait first man, sijui kama unasikiza huyu msee. Anakwambia mwanaume lazima utoe jasho, ukule chako. Usizoeza wenzako msee. And then anakwambia Mungu alikupatia macho mawili. Hiyo ndo kipimo cha akili msee. Na ukiongezea ile ya tatu, ile akili yako ile ya tatu, utaona vitu kwa umbali sana man. Na hata uwe kilema, uwe nini, bora uko hai, jitume man. Sawa. Usiweke kila kitu eti wewe sasa ni mlemavu nini nini. Oya, Mungu akikuumba mlemavu daima atakupatia na mwendo man. So tumia huu mwendo vizuri man. Sikiza Stamina man. Sikiza Stamina.
ujafa ujaumbika, mbona fiti. Mungu katumba sawa, sisi wote binadamu. Nachojua mimi kuwa kitanda kizai haramu.
Najua usikii nayokwambia, ila UKIZALIWA nitarudia.
Okay.
Naomba uyatii nayokwambia, maana ya dunia yanavutia.
Kwenye hiyo video unacheki wakati Banana Zorro ana drop hiyo hook, Stamina ye pia ameacha mtoto wa kike wake. Banana Zorro ndiye aliacha wake wa kwanza. Sasa Stamina pia ameacha huyu wake, anaenda kutafuta mjini mazee. Sasa kutakuwa kwaje? Kutaendaje? Ataenda mjini arudi ama yeye ataenda mjini apotee? Verse 2 inakaa mna Stamina mzee. Lakini sikiza hiyo hook venye nachuna mzee. Banana Zorro sauti imetulia man.
Ila UKIZALIWA nitarudia. Naomba uyatii nayokwambia, maana ya dunia yanavutia. UKIZALIWA, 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 UKIZALIWA.
Kizaliwa mwanamke kiukweli nitafurahi sana, hata jina nitakupa la marehemu mama, ila tabia naomba ufate za mamako, usije ukatoa mimba endapo utampata kijacho ukikua.
Verse 1 alikuwa anaongea na mtoto wa kiume kama akizaliwa mtoto wa kiume.
Verse 2 anaongea na mtoto wa kike, akizaliwa mtoto wa kike, yule mtoto mwenye atazaliwa, siku hizi ndo kuna vipimo unaweza enda ujue mtoto wake atazaliwa wa kiume, lakini kitambo ulikuwa unangojea tu mtoto yule atabarikiwa nayo, hata kama ametoka mbwa zuzu nini, hiyo kitu yenye meza. Sasa nasema ukiwa wa kike fanya hivi, tabia iga za mamako. Mtu akikudunga mimba akakwambia utoe, usitoe, oya utakuwa nao wengi kama wewe ni ule mtoto wa kike mwenye atoi na unapenda kudungwa. Sawa jamaa atakudunga watoto kaa wote na utatoa. Oya, usisikie zangu, sikiza za Stamina man. Mambo gani?
Naomba ujitunze, unanielewa? Tambua weso mdori, usikubali ukachezewa. Tafuta hela.
Hapo sasa, naomba ujitunze, naomba ujitunze. Sawa, kabla wakudunge, hakikisha sio wote wanakudunga mimba. Sawa? Jitunze mtoto wa kike. Sawa, wanaume wabaya wanatakaga wanakula wana sepa. Oya, sikiza man.
Kichaga pesa mbele, yani ukivunja ungo usiwape wapete mchele. Mwanangu, wanaume wenye pesa ni wengi, ila wenye mapenzi wapo wachache kishenzi. Hapo akili kumkichwa, mi nachotaka posa, maana mwaminifu hata mwamposa utamkosa eh.
Huyu jamaa ako aje man? Anaambia mtoto wake wa kike wanaume wenye pesa wako wengi, ila wale wa kupenda wako wachache. Mi mwenyewe nimetembea mazee, mi mwenyewe niko mwali. Sasa wanaume hao wenye wako pesa wako wapi msee? Ni sisi tu ma young boys kama sisi hatuna kitu. Kupenda pia tujuagi mazee, kupata mule mwenye anakupenda pia ni issue. Jamaa anasema usiwapende wenye pesa, lakini wewe ujue tu mimi nataka posa. Mambo gani? Oya, huyu jamaa anachezea mtoto wa kike mazee. Ama namwambia usipende pesa, juu wale wenye pesa hawana mapenzi, watakuchezea wakuache. So tafuta yule mwenye anakupenda. Juu mimi mwisho wa siku mimi nataka posa tu. Mtoto wangu aolewe nini nini, lete mahari, nikule mahari, ndio kijibu mazee, ndio kitu Stamina najaribu kumwambia huyu mtoto wa kike, memsikize.
Na ukiwa mchafu hata usije ukapagawa, maana mamako mwenyewe atakufanya baby shower. Sitaki kabisa we mwanamke wa mwanamke, nataka uwe mwanamke wa mwanaume, uitwe mke, takopa tavikoba.
Sikiza hivyo. Sitaki kabisa uwe mwanamke wa mwanamke. Ya nataka, yani unajua siku hizi vitu vimekuja uzunguni nini nini zimeletwa Afrika msee. Mpaka watoto wa kike na watoto wa kike wanaendana, watoto wa kike wa kiume, wa kiume, wa kiume. Sasa na huwezi judge mtu man. Sasa yeye anataka mtoto wake wa kike aolewe na mtoto wa kiume, yani wapate watoto, familia iende msee. Roho safi tu man. Haja judge mtu man. So usimchukulie vibaya Stamina. Sawa? Sikiza.
Some usinyanyasike, mtani kwa heshima, babako usiniaibishe. Mambo mengine ya dunia ya kupite, we wa kike ukipata shida sema itatuliki. Wa kilema njiti ujafa ujombika, mbona fiti? Mungu katumba sawa, sisi wote binadamu. Unachojua mimi kuwa kitanda kizai haramu.
Umesikia hiyo? Usiaibishe mzazi kwa kufuata kila kitu yenye unaona zikitendeka duniani msee. Yaani ukiona wazungu wameleta hii, mara sijui wanaume wanaume, mara sijui nini nini, hizo vitu vingi achana nazo. Mimi nataka usiniaibishe mtaani. Fuata venye tulifanya sisi wakubwa wako and then life itakuwa poa mazee. Msikize Banana Zorro na hiyo chorus man.
Ukizaliwa nitarudia tena kwa sauti na utasikia. Sitaki kukuonya kuhusu dunia, sababu dunia ipo na utashuhudia. Najua usikii ninavyokwambia, ila ukizaliwa nitarudia. Ukizaliwa, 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 mwanangu, najua usikii nayokwambia, ila ukizaliwa nitarudia.
Na ukicheki hii video, jamaa wametoka nyumbani, wamekuja kuhustle mjini. Sasa wanafanya kazi ya mjengo. And then unaona hata huyu ni donga wao mazi. Huyu ndo bosi wao man. Anawaangalia jamaa, anakuta jamaa wanaimba tu, wafanyi kazi, wanapiga story tu na oya, fanyeni kazi ndio mpate mshahara mazi. And then after hapa sasa Stamina anataka kurudi nyumbani. Sio kutakuwa kwaje na yule mtoto wake man.
Naomba uyatii nayokwambia, maana ya dunia yanavutia. Ukizaliwa, ukizaliwa, ukizaliwa,
Hiyo Stamina anarudi nyumbani, man. Sasa yule mtoto wa kike aliachwa akiwa na ujauzito, wakawa wanaongea si kwa simu, akiwa mtoto wa kike ashazaliwa. Sasa anarudi home sasa. Oya, anarudi nyumbani. Cheki issue, man.
SMG.
Hatari weze, boy wetu amerudi nyumbani kubisha mlango, mtoto wa kiume kidume ndo kinafungua man. Tena kiko kifua wazi msee. Jamaa amebeba mflawa zake, anataka kusurprise mtoto wa kike. Anakuta mtoto wa kike yuko ndani and then kidume yuko hapa. Yaani oya. Ufalme wake ulishageuzwa kitambo mazee. Ndo hivyo man, ndo life. Sasa unaambiwa dunia kuna mazuri. At times utagongana na mabaya. Sasa boy wetu alienda kutafuta, kurudi kwa nyumba anapata mwanaume mwingine. Sasa tafanyaje man? Utamuua? Kwa nini umuue? Achana naye, hapa hakuna mapenzi. Unasepa unaenda kwingine utapata mapenzi msee. Ndo kiivo, ndo life. Hata nimeacha hii reaction kwa hapo man. Boy wetu ilibidi asepe, si ndio huyu anaenda man. To be continued msee. Stamina Ukizaliwa akiwa na Banana Zorro. Life teachings msee, hivyo ndo venye kuenda. And I'm done man, and I'm out of here. Wewe tena unafikiria shauri yako, usitoke bila kuniachia ka like kama umependa, na unaweza pia subscribe to my YouTube channel kama wewe ni mgeni msee, na ukipenda zaidi share the link man, na uache ka comment hapo kwa comment section mazee. Idea yako pia ni poa. I'm out of here man. Wananiita Young Vito, the voice of young people, ile mouthpiece ya mahustlers. Juma DePinbwoy. Peace mazee.